Uzoefu wa kazi limekuwa ni jambo linalowekewa kipaumbele na waajiri wengi katika taasisi zao, lakini ni jambo linaloonekana kuwa kikwazo kwa wanafunzi wengi wanaomaliza masomo katika vyuo mbalimbali. Ujuzi wakaonekana kuwa nao, lakini uzoefu ukawa unawaangusha. Nimewaza na kuwazua ni kwa namna gani neno uzoefu linaweza kuwa sio tatizo tena kwenye soko la ajira, hasa kwa wanafunzi wanaotoka vyuo vya kati. Nikiangalia taarifa kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET zinaniambia kwa mwaka vyuo vya kati hutoa wahitimu zaidi ya 500,000 katika vyuo zaidi ya 1400. Swali langu likawa ni kwa namna gani wahitimu wote hawa wanaweza kuingia kushindana kwenye soko la ajira? Uzoefu je, hautakuwa kikwazo? Kutoka Chuo cha Teknolojia Dar es Salaam DIT ndipo ninapoanza kuyatafuta majibu ya kuhakikisha uzoefu hauwi tatizo kwa wahitimu hasa wa vyuo vya kati. Naambiwa hapa ni moja kati ya vyuo vyenye programu ya kutoa mafunzo kwa vitendo ili kumjengea uzoefu wa ujuzi mwanafunzi anapokuwa chuoni. Wanafunzi wanapotoka hapa huwa wanakwenda moja kwa moja kushindana kwenye soko la ajira.
Kwa hapa DIT tunatoa mafunzo kupitia vitendo kwa kutumia dhana inayojulikana kama teaching factory, yaani ni kama kiwanda darasa. Kupitia teaching factory, kinachofanyika ni kwamba badala labda ya kutafuta wakandarasi, taasisi kupitia bajeti inanunua material, teaching material. Hizo teaching material ndo zinatumika na walimu na wanafunzi wao katika kutekeleza mafunzo kwa vitendo. Na vile vile kumeshaanzishwa kiwanda, mfano kuna kiwanda kwa ajili ya kutengeneza spare parts za bajaji. Waajiri msiogope kwa ajili wahitimu wa DIT, kwa sababu wanapokuwa hapa wanasoma kwa vitendo, kwa wanapokuja makazini kule wanahitaji tu utambulisho mfupi wa kazi, na baada ya hapo wanakuwa na uwezo wa kufanya kazi wao wenyewe kwa usaidizi mdogo sana.
Maneno pekee hayaumbi. Nikaamua kukutana na moja ya wanafunzi wa chuo hiki. Naambiwa hawa wanayatumia mafunzo yao kwa vitendo kutatua matatizo mbalimbali katika jamii, lakini pia kutengeneza ajira na kipato kwao wao wenyewe na vijana wenzao kupitia chupa za plastiki. Wameanza kufanya vizuri sokoni bila kigezo cha uzoefu.
Ujuzi au mafunzo ya DIT Spare Part Factory unanisaidia mimi kijana kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo kama kunipatia ajira ambacho inaweza kunisaidia kupata kipato kitakachoweza kusaidia changamoto zangu mbalimbali kama mahitaji, familia na vitu vingine. Pia vile vile inanisaidia kutatua changamoto mbalimbali katika jamii ikiwemo kutunza mazingira. Mfano tunaona baadhi ya wasted material nyingi ambazo zinakuwa zinazagaa mtaani. Nikiwa hapa chuo nimejifunza kumbe baadhi ya wasted ambazo naziona zinazopatikanika kule mtaani, kumbe tunaweza tukazichukua zikaja zikafanyia production.
Kwa vyuo vya kati zaidi ya 1400 si rahisi kila mmoja kuwa na mazingira ya kutoa wataalamu wenye uzoefu wa kuingia kazini moja kwa moja, na ndiyo maana baadhi ya waajiri wakaweka programu za mafunzo kwa vitendo kazini. Safari ya kuangalia utendaji wa programu hii inaanzia kwenye kampuni ya bia ya Serengeti SBL. Licha ya kuwa na programu ya mafunzo kwa vitendo kazini kwa wahitimu wa vyuo wa jumla, lakini wamekuwa na programu maalum ya kuhamasisha wanafunzi wa kike kuchukua masomo ya sayansi kwa kuwapa nafasi za kufanya nao kazi.
Serengeti Breweries imeanzisha programu ya STEM ambayo inachukua wahitimu wa kike kutoka katika vyuo tofauti tofauti. Kupitia programu hii tunahamasisha watoto wa kike kuchukua masomo ya sayansi kwenye vyuo vyao na kuwapa uzoefu wa kazi wakapambane katika soko la ajira, kwani 50 kwa 50 inawezekana.
Watoto wa kike wahitimu wa vyuo katika majukumu yao, nguvu kazi imara inayopata uzoefu kwenda kupambana kwenye soko la ajira.
Napenda kuwashukuru na kuwapongeza Serengeti Breweries Limited kwa kutoa fursa kwa Kwa vijana wenye taaluma mbalimbali kuweza kupata mafunzo kwa vitendo, kuweza kufanya kazi kwenye uzalishaji.
Mnaniona hapa, nipo kwenye eneo langu la kazi. Baada ya kupokea mafunzo kazini, sasa mimi ni operator kamili. Nina uthubutu wa kupambana katika soko la ajira.
Wakiwa hapa, wahitimu hawa hupewa uzoefu kwa fani tofauti tofauti. Wamekuwa wakiaminika sasa na kuzijua teknolojia mbalimbali wanazokutana nazo katika mazingira ya kazi. Yote haya ni kuhakikisha wanafunzi wa kike wanahamasika kusoma masomo ya sayansi.
Nipo hapa Serengeti Breweries kwa mafunzo ya vitendo kazini. Hapa nipo katika eneo la usindikaji bia. Ninafanya kazi hii ili nije kuwa mzuri katika soko la ajira.
Hapo mwanzo ingekuwa ni ngumu kwa mtu kupata ajira hasa kwenye eneo la viwanda bila kuwa na uzoefu. Lakini kupitia programu hii ya mafunzo kwa vitendo kazini, Serengeti Breweries wamenipa ujuzi na wamenipa uzoefu, na sasa naweza kushindana na mtu yoyote kwenye soko la ajira.
Akili yangu inaniambia labda ni kwa sababu ni viwandani huku, ndiyo maana wanapata nafasi. Ngoja nitafute fani nyingine. Safari inaelekea moja kwa moja mpaka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hapa ni Clouds Media Group, moja kati ya taasisi inayoaminika kutoa nafasi kwa vijana wengi wanaotoka vyuoni kufanya kazi nao, lakini pia kutengeneza vipaji vipya kila uchwao kwenye sekta ya habari. Ninapoingia hapa nakutana na Irene Pius. Yeye ni moja ya wanaofanya mafunzo kwa vitendo kazini.
Mimi naitwa Irene Pius natokea Clouds Media, ni moja ya watu wanaofanya mafunzo kwa vitendo kazini. Kupitia programu hii ambayo inaendeshwa na Clouds Media Group, inanisaidia vitu vingi, inanipa experience mbalimbali. Kwa kupitia hii program naweza nikaenda kucompete na katika soko la ajira kwenye masuala ya media kwenye engo yoyote, na naamini nitaweza kushinda. Bila programu ya mafunzo kwa vitendo kazini, wanafunzi wengi ambao wametoka mavyuoni, wametoka chuo, wasingeweza kupata ajira kwenye taasisi mbalimbali bila kupitia programu hiyo.
Lakini Clouds Media inafaidikaje na kuwa na programu ya mafunzo kwa vitendo kazini? Huyu hapa ni Elikimbilio Kitoi, meneja rasilimali watu wa kampuni hiyo.
Clouds tumekuwa tukifaidika na tunaendelea kufaidika kwa namna ambavyo hii platform imeweza kutupa nafasi ya sisi kuweza kukutana na vipaji tofauti tofauti vilivyopo sokoni kutoka kwenye vyuo ambavyo vipo Tanzania, ndani ya Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kupitia utaratibu huu, zoezi letu zima la recruitment limekuwa ni rahisi kwa sababu tunaongoza hapa nchini kwenye media house kwa kutoa nafasi kwa vijana ambao wanafanya internship.
Waswahili husema mtafuta taarifa huwa hachoki mpaka apate anachokitaka. Shida yangu kubwa ni kuona maandalizi ya wanafunzi na wataalamu kwenye vyuo vya ufundi. Chuo cha elimu ya ufundi VETA ni moja ya vyuo vilivyopo chini ya usimamizi wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Hiki ni moja ya chuo kinachotoa mafunzo kwa vitendo kwa 60% ya mitaala yake kwa fani mbalimbali.
60% ya mafunzo yake huwa ni vitendo na 40% huwa ni nadharia darasani. Vitendo hivi hufanya kila mwanafunzi mazoezi, lakini si hivyo tu, pia kila mwanafunzi hufanyishwa mtihani wa vitendo wakati wa mazoezi, hatimaye mpaka pale atakapoonekana ameweza kufanya mwenyewe kwa mikono yake. Ni lengo letu kuona kwamba jamii tulionayo inahudumiwa kwa vitendo na vijana wanaomaliza kwenye chuo hiki cha mafunzo na huduma cha Dar es Salaam.
Nikaamua kupita kituo kwa kituo, fani kwa fani, wanafunzi wanaorithishwa utaalamu wa kike kwa wa kiume wakiwa bize kutafuta ujuzi, maarifa na uzoefu. Kwa pamoja wanasema mafunzo kwa vitendo wanayoyapata wakiwa VETA yanawasaidia kwa kiwango kikubwa kusaidia jamii zao na kujipatia kipato. Kama hiyo haitoshi, wamekuwa wakishindana na wazoefu kazini bila kuonesha utofauti.
Naitwa Lucy Isaya Joni, Nasomea fani ya umeme wa viwandani na wa majumbani. Hapo zamani katika hizi fani za umeme ilikuwa inaaminika kwamba watoto wa kiume ndo wanaweza kufanya hii fani ya umeme kuliko watoto wa kike. Lakini kwa sasa hivi watoto wa kike pia wanaweza kufanya hii kazi ya umeme na wakajifunza zaidi na wakapata kazi na kuajiriwa. Na hapa VETA tunafanya mafunzo kwa vitendo zaidi ambayo inatusaidia kupata ujuzi na uzoefu, hasa tunapoenda kushindana na watu wenye uzoefu kazini.
Hapo mwanzo useremala watu wengi walikuwa wanadhani ni kazi ya kiume tu peke yao, lakini tangu nilivyokuja hapa VETA kupata ujuzi, nimegundua kwamba useremala sio ni kazi ya kiume peke yao, ni kazi ya jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume. Kwa mafunzo haya ya vitendo tunayopata VETA yanatusaidia ujuzi mkubwa sana, hata tunapoenda mtaani kushindana na waliotangulia kabla yetu, na wanatugea ushindani mkubwa kwa sisi hapa wanawake. Useremala sio kazi ya wanaume peke yao, hata sisi wanawake tunaweza kwa pamoja.
Tukiwa hapa chuo tunapewa mafunzo kwa vitendo. Jambo hili linatupelekea sisi wanafunzi kupata nafasi kubwa sana tunapokuwa mitaani au maeneo yetu ya nyumbani kujishughulisha na kazi ambazo tunazisomea, ambako inatupelekea urahisi wa kupata kipato. Na mafunzo haya ya vitendo tunayopata hapa VETA hutusaidia kwa asilimia kubwa tunapomaliza elimu yetu ya ufundi kuweza kupata nafasi ya ajira kwa asilimia kubwa sana.
Nani amewahi kuwafikiria watu wenye ulemavu na mahitaji maalum kwenye kazi za ufundi? Sasa sikia hii kutoka VETA. Wenyewe wameamua kuweka kitengo cha kuwapa ujuzi watu wenye mahitaji maalum. Wameonyesha uwezo kwenye kitengo cha kuunga vyuma, wamekuwa imara sana, na ombi lao likawa ni moja tu, waajiri kuzingatia kuwaajiri walemavu kwenye kampuni na taasisi zao.
Kuna walemavu wa viungo na walemavu wa akili, na wote tunawakusanya pamoja na kuwafundisha elimu moja, yaani ufundi kwa vitendo. Na kimsingi tunawasaidia kwa namna moja ama kwa namna nyingine kuwafundisha wakapata elimu ya ufundi, kwa sababu sisi tunaamini na hao inawezekana na hao wakatoka kwenye maisha magumu kupitia ujuzi. Na la mwisho, tunaomba makampuni mbalimbali waajiri watu wenye mahitaji maalum kwa sababu tu wamepata ujuzi.
Kwa hiyo wote sisi tunashiriki nao hapa, na kwa kukaa nao hapa tukaja kugundua kumbe hawa watu wanaweza wakafundishika na wanaweza kufanya kazi mbalimbali. Sasa tunachokiomba jamii ikubali kwamba hawa watu wanaweza kufanya kazi katika viwanda mbalimbali na katika kazi maalum vile vile. Tunachokiomba sana sisi tunaotoa mafunzo haya, waajiri, tunaomba muajiri watu wenye mahitaji maalum ili kusudi sisi tunapofundisha huku tuwe tunapata pa kuwapeleka.
Kwa nilichokiona kimenijibu kwa vitendo ya kuwa huenda kigezo cha uzoefu kwenye kutafuta ajira kikakosa mashiko kwa wanafunzi wanaohitimu kwenye vyuo vinavyosimamiwa na NACTVET. Wahitimu wamekuwa na uwezo mkubwa kwenye maeneo yao ya kazi.